Mkataba hauna tatizo kwa sababu mpaka sasa kitu ambacho tumeingia mkataba na bunge wameridhia ni makubaliano ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kushirikiana katika uendelezaji wa maeneo ya bandari Tanzania. Hatujaingia bado kwenye mikataba ya utekelezaji, hatujaingia kwenye mikataba ya miradi yenyewe, kama ni kujenga bandari, kama sijui ni kukodisha, kama ni kufanyaje, bado hiyo mikataba bado. Kwa hiyo wananchi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu kilichoingiwa sasa ni ile tu kusema kwamba mimi na wewe tuko tayari kushirikiana kwenye jambo hili. Tutashirikianaje? Hiyo bado tunakuja kuifanya baadaye. Ni bahati mbaya tu kumekuwa na upotoshaji kwamba bandari zimeuzwa, sijui mikataba hii imetufunga, sijui imefanyeje. Sasa mijadala mingi, watu wengi wanajadili vitu ambavyo tutakuja kuvifanya kwenye mikataba sasa ya utekelezaji wa miradi. Kama tunataka kupanua bandari, kutakuwa na mikataba ya upanuzi wa bandari. Kama kutakuwa kuna kujenga bandari kavu, kutakuwa kuna mikataba ya upanuzi wa bandari kavu. Au kama kutakuwa kazi nyingine yoyote inayohusiana na hiki ambacho wanakizungumza sasa, itakuja baadaye. Sasa hivi bado hapa ilikuwa ni ile kusema tu kwamba sisi Tanzania tuko tayari kushirikiana na nyie Dubai katika uendelezaji na uboreshaji wa bandari zetu. Hicho tu ndio ambacho kimejadiliwa kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii. Ndio hicho tu, wala hamna kitu kingine. Na wananchi ni bahati mbaya sana kumejitokeza watu ambao wanawatia hofu wananchi, wanawapa wasiwasi, wanawatisha na nini. Hakuna sababu ya kufika huko. Bandari hazijakodishwa bado, hazijapangishwa, wala hakuna kitu chochote kilichofanyika. Sasa hivi ni makubaliano tu kwamba tutashirikiana. Sasa tunakwenda sasa kwenye kuangalia ushirikiano wetu utakuwa ushirikiano wa namna gani. Hilo ndio zoezi ambalo tunakwenda nalo sasa.
Msigwa, pamoja na maelezo mazuri, lakini wasiwasi wa wananchi, lakini pia wanasheria, wanasiasa na watu mbalimbali ambao ndio wamekuwa kipaumbele kujitokeza hadharani na kuzungumzia hili, ni azimio ambalo limepitishwa na bunge. Hii ndio wanasema ni mbaya zaidi, na mkataba wa kibiashara ambao tunakwenda kuingia, ukishauingiza pale bungeni maanake unatambulika kimataifa, na lolote lile mkitaka kulifanya, hasa baadhi ya vifungu ambavyo vimekuwa vikitajwa na wanasheria hawa, wanasema ndio vinatuweka katika mtego mkubwa kabisa kama taifa. Hili mmeliona nyinyi kama serikali pia?
Mkataba wa kibiashara wa kazi ya kutekeleza mradi bado, nasisitiza bado. Tulichokubaliana ni kushirikiana kwenye maeneo hayo na tukawekeana, na kama tutashirikiana kwenye maeneo haya yatazingatia 1, 2, 3. Lakini pia mkataba tuliosaini, kumbukeni, unaweza kufanyiwa mabadiliko, unaweza ukafutwa. Na hata tutakapoingia miradi, serikali hii ni serikali makini. Serikali hii haiwezi kaenda kuingia mkataba na watu ambao wanakuja kuinyonya nchi, haiwezekani. Hatuwezi sisi serikali tukaenda kusainiana na watu mkataba wa miaka 100 kama watu wanavyosema. Jamani, serikalini kuna watu wana akili timamu, kuna wanasheria, kuna wasomi, watu wanaelewa hiyo mikataba. Sasa ni bahati mbaya tu watu wameng'ang'ania. Si tusubiri basi, kwa sababu hapa sisi serikali inachokitafuta ni kutafuta mdau ambaye tutashirikiana naye kwenye uwekezaji wa eneo la bandari ambalo kwa sasa hivi hatufanyi vizuri. Sasa kama tunakubaliana kwamba tunahitaji kupata mtu wa kushirikiana naye kwenye uwekezaji, hatua ndio hizi. Lazima kwanza mkubaliane kwamba tutashirikiana. Mkishakubaliana kwenye kushirikiana, ndipo mnakwenda kusaini mikataba. Sasa bahati mbaya watu ni kama vile hawataki. Sasa kama hutaki kusaini huu mkataba, maana yake hata kuendeleza bandari tusiweke mwekezaji, tubaki hivi hivi na mapato haya ambayo hayatupi manufaa yoyote. Sasa serikali tumeamua tutafute wawekezaji watakaotuwezesha kuongeza mapato ya bandari. Tumezungumza hapa, mapato yetu ya bandari sasa hivi tunapata kama trilioni 7.7 kwa mwaka. Tunataka tuende kwenye trilioni 26.7 ifikapo mwaka 2032, 33. Sasa kama ili ufikie huko lazima usaini hii mikataba, mkubaliane kwamba tunakubaliana kuwa tutashirikiana. Ukishasaini huu mkataba, mtakwenda sasa kusaini ile mikataba sasa ya utekelezaji wa mradi. Huko na kwenyewe tutaelewana kwamba sisi tunataka hiki, hiki hatutaki, hiki tunataka hiki. Mimi nataka niseme Watanzania msitiwe wasiwasi wowote. Huu ni utaratibu wa kawaida. Hatukuanza kufanya kwenye mradi huu, tumefanya kwenye miradi mingi iliyopita. Sisi sio nchi ya kwanza kufanya hivi, nchi zote zinafanya hivi. Na ukitaka uwekezaji wa kimataifa ni lazima upite kwenye hatua hizi.
Hakuna njia ya mkato. Huwezi ukatoka unakuja unamweka mtu aje awekeze mabilioni yake mahela yake mengi wakati hakuna mkataba. Haiwezekani. Haiwezekani.
Serikali ya awamu ya sita tangu imeingia madarakani imeshasaini mikataba mingi sana ya kimaendeleo kwa taifa hili, na hakujawahi kutokea kelele kama zinavyopigwa katika mkataba huu wa DP World pamoja na serikali yetu. Unadhani kwa nini mkataba huu umeibua hisia za watu wengi sana?
Sasa na mimi nataka nikupeni changamoto nyie Times FM. Katafuteni kina nani wako nyuma ya hili jambo. Wakati hii mikataba tumekuwa tukiifanya siku zote, kwa nini safari hii tulivyokuja kwenye bandari basi kila mmoja ananyanyuka? Tumesaini kwenye bomba la mafuta, tunasaini mikataba mingi kama hii ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya kijamii miradi ya maji, usafiri wa anga, sijui vitu kibao tumefanya. Sasa kwa nini kwenye huu mradi watu wamekuwa wakali, hawataki tufanye? Sisi tunasema tunayo fursa muhimu nchi yetu na kubwa ambayo inaweza ikatupatia kwenye bajeti yetu, ikahudumia bajeti yetu kwa 50% ambayo ni bandari. Sasa hivi tunahudumia bajeti yetu kwa 37%. Tunataka tufikie hiyo 50% na zaidi, twende 67% ya bajeti yetu kutoka kwenye bandari, na uwezo tunao sisi. Tunahudumia nchi 8 hapa ambazo hazina bahari. Kwa hiyo tunataka tufike huko, watu hawataki, watu wanashinikiza. Sasa ndio nikupeni changamoto waandishi wa habari wenzangu, nendeni mkafanye habari za uchunguzi, mjue who is behind, na tuambie Watanzania, jamani, hawa wanaoshinikiza tusifanye hili jambo wana maslahi 1, 2, 3. Lakini mimi nataka niwaambie Watanzania kutoka serikalini, serikali ina dhamira njema na jambo hili. Tunataka Watanzania tuongeze mapato kwa rasilimali yetu ya bandari ambayo kwa sasa haizalishi kwa tija ambayo tunaitarajia. Tunataka tutoke hapa tulipo twende mbele zaidi, ndio lengo.
Msigwa, unataka kutuambia nini au unataka kuambia nini Watanzania? Kwa maana kila mtu ambaye amekuwa akipinga kuhusiana na kilichofanywa ama kinachofanywa na serikali kuhusiana na mkataba huu ana nia ovu na taifa hili.
Mimi sijasema hivyo, isipokuwa nimekupeni changamoto waandishi wa habari, katafuteni hao wanaosema tumekodisha bandari kwa miaka 100 wakati hatujakodisha, wana lengo gani? Hao wanaosema tumeuza ardhi ya Tanzania ya bandari zote wakati haiko hivyo, wana lengo gani? Katafuteni hiyo changamoto kwenu waandishi. Mimi sijasema, lakini nawaambia katafuteni, si mmeniuliza mwenyewe swali. Katafuteni sasa ni kina nani hao? Hao ambao wanang'ang'aniza kwamba kuanzia sasa hatutapata chochote sijui na nini ndio tumekwisha, wakati haiko hivyo. Licha ya kuwaeleza juzi bunge ni kama vile liligeuka kuwa semina, kuelimishana kipengele kwa kipengele. Tena tuna bahati, tuna spika ambaye ni mwanasheria mbobevu, kipengele kwa kipengele, ufafanuzi wa jambo kwa jambo, na ilikuwa live kwenye television, kila mmoja kaona. Lakini bado watu wametoka nje wanaendelea kung'ang'ania. Sasa mimi sio mwanasheria, lakini hoja zote ambazo zimeenda kuwaogofya Watanzania majibu yake yapo. Swala la kwamba tumeuza bandari sijui au inapangishwa miaka 100 halipo. Swala la kwamba bandari zote zimechukuliwa na DP World halipo. Kwanza mkataba uliopo mpaka sasa ni wa serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. DP World wao wana makubaliano tu ya kushirikiana na bandari na mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Na wao watakapokwenda kwenye miradi, utekelezaji wa miradi, watasaini mikataba mingine, sio hii kitu kilichofanyika kilichozungumzwa juzi. Sasa watu wameelimishwa haya yote, bado wameng'ang'ania. Sasa basi waandishi wa habari katafuteni kwa nini wanang'ang'ania. Lakini mimi niko hapa na mimi nakushukuruni Times, mmenipa hii nafasi kuambia Watanzania wala msiwe na wasiwasi. Serikali inafanya mambo mengi, haiwezi ikang'ang'ania serikali nzima inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakaing'ang'ania kwenda kuwaumiza Watanzania kwenye jambo hili. Haiwezekani. Kwani kuna mangapi? Na serikali kama ingekuwa ina nia ovu kwenye jambo hili, si wasingelileta tu, lisingepelekwa bungeni, lingesainiwa juu kwa juu, basi yangeisha. Lakini limeletwa hapa kwa sababu serikali inataka Watanzania walijue jambo hili la kwao, na kwa sababu hakuna cha kuficha, kila kitu kionekane. Lakini kikubwa zaidi ya hapo, kwa muda huu bungeni pale wanapokea maoni. Kama kuna mtu ana maoni yoyote, watoe maoni. Kwa mfano, moja kati ya maeneo watu wamechangia, wanasema mikataba itakayoingiwa iwe na ukomo. Na hilo jambo limechukuliwa, mikataba ya utekelezaji itakapokuja kufanywa, ukomo utazingatiwa. Sasa watu wamejazwa hofu na nini, wala hakuna sababu ya kufika huko.
Mara kadhaa tumekuwa pia tukiona serikali wanapokuwa wanafanya jambo la maendeleo kwa wananchi wake ama kwa taifa kwa ujumla, wakitokea watu wachache kwa ajili ya kupotosha, serikali waga inatoa kauli na wanakuwa wakali na kuahidi kuchukua hatua kwa watu ambao wamekuwa wakipotosha juhudi ama jitihada za serikali kwenye kuipeleka mbele nchi yetu. Kwenye hili ambalo nasema kuna watu ama kikundi cha watu ambacho labda kiko nyuma kina lengo ovu ama nia ovu juu ya hiki ambacho kinakwenda kufanyika kati ya Tanzania na Dubai. Amuoni sasa serikali kuna haja ya kuingia msituni kuwasaka watu wao na kuwachukulia hatua?
Sasa isije ikatafsiriwa tunawatisha watu kutoa maoni, kwa sababu serikali inapokea maoni na watu kuwa na hofu ni jambo la kawaida, kwa sababu hii ni rasilimali ya Watanzania. Kwa hiyo wana haki ya kuwa na hofu. Lakini serikali ina mkono mrefu. Pale kutakapokuwa na nia ovu ya dhahiri, licha ya kujieleza, basi serikali ina mikono mirefu wataangalia, kwa sababu kwa mfano mtu anataka kutumia jambo hili kutugombanisha Watanzania, kutishia amani na mshikamano wetu, ni jambo ambalo serikali haiwezi kuliruhusu. Lakini watu kutoa maoni yao na kusema yale ambayo wanadhani ni vizuri serikalini yazingatiwe, hii ni haki ya msingi ya Watanzania na serikali inaruhusu, inakaribisha, na ndio maana kumefunguliwa milango bungeni, unapokea maoni. Hata serikalini huku kama kuna mtu ana maoni kuhusiana na jambo hili ayalete, tutayapokea. Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi itayapokea na tutayazingatia wakati wa kuingia mikataba ya utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo sitaki nitumie nafasi hii kuwatisha watu, hapana. Hapana, watu watoe maoni, watu kuwa na hofu ni haki yao, lakini watu wasitumie nafasi hii kufika mahali ambapo wanaanza kuvuruga amani na kutoa maneno ya kashfa na nini, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa unavunja sheria zingine za nchi yetu, na hilo ni jambo ambalo haliruhusiwi kisheria. Lakini kutoa maoni ni haki ya watu, watu kuwa na wasiwasi ni haki yao, kwa sababu hii ni mali ya Watanzania.